Wajackoya, alafu mambo itakuwa safi. Alafu wale ambao wako kwa gari tafadhali tushuke. Wale ambao wako kwa gari tafadhali tushuke. Kama uko kwa gari tafadhali tushuke mwanzo. Wale wako kwa gari tafadhali tushuke, tumpatie kwa maana aweze kutupatia usia wa siku, alafu atupatie pia yale ambayo iko na ndugu. Wale ambao wako kwa gari tafadhali tushuke. Watu wa Kitale mko sawa? Harambee! Ile gari ingine ya mitambo tafadhali songe mbele. Wale ambao wako kwa hiyo gari ingine ya mitambo tafadhali ije mbele. Tukisema harambee tunasema Natembeya, sio? Tukisema harambee tunasema nini? Harambee! Harambee! Natembeya kama gavana, Natembeya. Basi. Ile gari ingine ya mitambo tafadhali songe mbele. Ile gari ingine ya mitambo isonge mbele.
Halo, halo, Kitale mjambo. Walisema sitafika, nimefika, sijafika. Watu yangu hamjambo, watu wangu hamjambo, muko wazima? Pia mimi niko mzima. Tunamshukuru Mungu, si ndio? Mimi naendelea kuwashukuru sana kwa ile nafasi mlinipatia kuwatumia kama gavana wenu, na mimi naamini mwafanyia kazi nzuri, kweli ama uongo? Tumeanza safari, tumeanza kaunti ambayo ilikuwa ndani ya shimo, tumeitoa ndani ya shimo. Mumeanza kuona maendeleo, si ndio? Mnaona maendeleo ya maoni. Mimi leo nimetokea Kisumu, nikaenda Vihiga, nikaenda Kakamega, nikaenda Malava, nikaenda Webuye, nikaenda Bukembe, nikaenda Bungoma, nikaenda Kanduyi, nikaenda Mayanja, nikaenda Chwele, nikaenda Teremi, nikaenda Kimilili, nikaenda Kamukuywa, nikaenda Sekendu, nikaenda Kiminini. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Na kila mahali ambayo nimepitia imekuwa ni mapenzi tuputupu. Kuna wale ambao wanasema Natembeya ametumia mamilioni ya pesa kuleta watu. Nimetumia hata ndururu, hata ndururu. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka mkono, hapo kifinya namna gani? Haiwezekani. Sasa watu wangu, ningependa mnisikize vizuri, tusipige kelele. Mimi nilitoka hapa siku ya Jumatano nikaenda Nairobi kwa sababu tumekuwa na shida na mambo ya basari, kwamba kaunti haitakani kupeana basari, lazima tuandike agreement na Department ya Education ndio tupeane basari. Wakasema mkutano ni Alhamisi saa 8. Mimi nikatoka hapa Jumatano kufika Nairobi, nikaambiwa kwamba Council of Governors kumewekwa mkutano Jumatatu na waziri atakuja kwa mkutano kusaini kitu zote kilikuwa pamoja. Mimi nikasema nirudi Kitale ama nikae huko. Roho ingine ikasema pumzika kidogo. Nikakaa kupumzika huko, si ndio? Kufika Jumatatu mimi nimesema nitaamka saa 2, maana kwenda kwa Council of Governors zamani nilikuwa ni dakika 10 tu. Bwana, kufika saa 12:30 Mimi naona kengele bwana unapiga. Hii kengele tena kumekuwaje? Sasa ni Nairobi watu wanatembelea mapema na nyumbani mimi hutembelea mapema Nairobi tena watu wametoka wapi? Mimi bwana kwenda kuangalia kufungua curtain hivi naona wanaume bwana. Ha? Naona wanaume wamenikujia bwana. Eti wanakuja kupiga inspection kwa nyumba. Mimi nikasema ni sawa. So nikaenda nikavaa kaguo yangu kinyasa hivi, nikawafungulia mlango. Na unajua mimi nikikuwa Nairobi mimi nakaa peke yangu kama komando. Sasa wanajaribu kuangalia hao wanaume wako wapi? Hawaoni, si ndio? Maana kama unakaa kwa apartment, huko kuna watu wengi wanakaa kwa apartment na pia hawana security. So huwa tunaishi hivyo tu. Security iko kwa mlango huko. So mwenyewe nikawafungulia mlango wakaingia ndani wakaniambia wako na order na kwenda kuangalia manyumba zangu zote wanazijua. Wanazijua nyumba karibu 5. Yule Kisau anasemanga anatembea hana manyumba, auliza hao marafiki zake. Ama namna gani? Maana wanajua mahali ziko. Mimi ningekuwa Nairobi, nyumba ingine Korongai kule Kileleshwa, na hapa pia hapa milimani wamefikia wamama. Mimi bibi yangu hajawahi kuonana na askari ana kwa ana. Sasa vile aliwaona yeye akaanza tu kulia. Na mimi huko sasa wananiambia, wao wacha angalia hapo bwana. Wanainua mattress, wanaiweka pande, wanainua viti sasa chini ya kiti ya table unaangalia nini hapo na unaona. Sasa wakapekua nyumba na ilikuwa na askari hapo, askari wanne wa AP sio wangapi na watu wa EACC hapo. Sasa bwana hao jamaa wakanihangaisha hapo. Mmoja anaitwa Ali akaniambia, wewe ndio unatembea? Mimi ni Msomali na niko na kitambulisho. Mnaona hiyo maneno bwana? Sasa ile kitu ambayo nilikuja kijana nikasema hao jamaa wamekuja ni court order, lakini kama wanataka kuabduct mimi, kwa sababu mimi nilikataa kwamba wageni wasipewe kitambulisho. Sasa wamenifikia, si ndio? Sasa wakanipeleka peleka hivyo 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 hivyo, hata ukitaka kuvaa nguo sema wewe toka bwana, wewe twende. Sasa nikaambia hii court order inaitwa search or ni search order, si ndio? Ni search warrant kwenda kupekua kwa nyumba. Sasa mmesearch, mmepata nini? Unajua hiyo sisi wakipata vitu kwa nyumba wanatangazanga. Yangu wametangaza gani? Kuna kitu wametangaza walipata. Sasa mnanipeleka wapi? Sasa bwana wakasema twende kufika hapo chini, mimi wakili wangu amekuja akasema wale kutoka kutembea kwa hii gari yangu, twende kwa ile nyumba ingine muangalie kuna safe, nasema haifunguke tufungue. Wakakataa wakasema twende hiyo sisi, ndio? Bwana wakaambia askari wa AP wanifunge, waniweke pingu. Sasa mimi nikawaambia wapi arrest warrant? Hawana. Nikawaambia mkileta arrest warrant kama mnataka kunishika mimi najua sheria, hata sita resist. Nitaweka tu mkono muweke pingu tufanye nini? Bwana jamaa ametoka nyuma ananibeba, aliniinua hivi. Huyo jamaa hakuwa askari, huyo jamaa akaenda akanitupa kwa vani ndani hivi. Alafu akaita askari wawili hapa wawili hapa, tukaenda. Sasa kwenda kufika kwa ile kwa EACC, wakili wangu akafungiwa nje. Kwa masaa matatu mimi nimekaa hapo ndani, nasema mawakili wangu wakuja wakawakataza, jamaa wanaandika maandika ma statement kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kufika jioni kama saa 1 hivi, mimi nafikiri naenda nyumbani, pale kuna OCS anakuja anasema anataka kufanya kitu inaitwa caution and charge. Yaani anataka kuambia kwamba unapelekwa mahakamani kesho. Sijawahi kuhojiwa siku nyingine, hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Sasa bwana wakaniambia mimi sitatoka hapo, tukasema tupatie cash bail, wakakataa. Hata mimi nikaona hapo imeandikwa female cell, ingine imeandikwa male cell. Nikajua leo nitalala hapo. Na acha Mungu hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Mimi nililala kwa cell.
Sasa kufika asubuhi, lakini askari by the way, wala askari wa AP waliambia waniweke pingu, walikataa. Wakasema hakuna arrest warrant, hawezi kuwekea mtu au kuniwekea pingu. Hata nilikuwa pale kwa police station na EACC, hakuna askari aliharass mimi. Lakini hawa jamaa wa EACC wanakaanga kama Mungu, yaani they are very proud. Wanakuona hivi hata kabla hujachajiwa wanaassume wewe ni mtu guilty, si ndio? Ndio. Ikafika asubuhi, ila askari alikuwa mzuri, akanipatia maji nikaoga. Alafu tukapelekwa kotini. Sasa tukaenda kotini huko, mambo ikawa vile ilikuwa, si ndio? Na uzuri wa mahakama ni kwamba mahakama ni mahali ambapo kila mtu anaenda kutafuta haki, si ndio? Hakuna harassment kwa mahakama, kila mtu anaongea yake, mwingine anaongea yake, ndio? Ujanja ya wale wakora wewe na kuishia kwa mlango ya mahakama, si ndio? Sasa maneno huko kwa mahakama tunapambana huko. Mimi niko na ombi, ningependa msikilize. Wale viongozi wa Trans Nzoia wamekuwa wanaandika mabarua kwa EACC. Kuna wengine kama Bisau wamekuwa wanaenda kwa Sulwe, si ndio? Lazima tuseme ukweli. Wanaenda, mimi nimewasikia kwa Sulwe wakisema kwamba Natembeya ako na mashamba mingi, ana shamba Natembeya ako na shamba eka 600, si ndio? Mimi naomba viongozi wakiongozwa na Bisau, mnamjua Bisau? Enda mwambie Natembeya amesema kesi kwa kotini, sasa peleka ushahidi huko. Uwache propaganda kwa matanga na kwa maredio, peleka ushahidi wapi? Peleka ushahidi kotini kule, ili kesi kuwe determined. Ama namna gani? Ili tuwache propaganda na fitina ya kumalizana. Tumeelewana watu yangu? Na hao watu sawa, mimi nilitembea na yeye. Hiyo fitina yake ya kwenda kwa maredio ndio imeniletea njaa. Yaani yeye ile kumzango. Ndio? Ndio watu yangu? Na ushahidi huko, yeye mwenyewe anaenda kwa redio anaongea ushahidi huko. Jari ni uongo, mimi nasema watu wanarokota vitu kama hizo, wanaenda wanafanya inakuwa story, si ndio? Sasa apeleke ushahidi wapi? Apeleke ushahidi wapi? Wale maafisa wa EACC, ngoja bwana, ala. Wale maafisa wa EACC mkubwa yao ni Muislamu, si ndio? Mimi nimefanya kazi na Waislamu, nilikuwa DC kule Kamukunji. Mimi nimefanya kazi na Waislamu, nilikuwa county commissioner kule Isiolo. Kama kuna watu ambao hawapendi kufanya haramu na kutenda haki ni Waislamu. Mimi naambia ndugu yangu yule anasimamia hii maneno, wewe ukiona kwamba hujanifanyia hujuma, endelea vile unafanya, lakini